Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu azza wa jalla: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Usi nafsi wa anfusakum bitaqwallahi azza wa jal. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Rehma na amani na baraka tunamuomba Allah jalla thanauhu avishushe kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wa pembe nne za dunia ambao watakaokubali kumfata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku hiyo ya mwisho. Naihusia nafsi yangu kumwogopa na kumcha Allah azza wa jalla. Nawe ndugu yangu mheshimiwa, shekhe wangu, mwalimu wangu, baba yangu, mkubwa wangu, mama yangu, dada yangu, nawe pia ninakuhusia kumwogopa na kumcha Allah azza wa jalla, kwani usia huyu wa kumwogopa na kumcha Allah jalla wa ala ni usia ambao Allah azza wa jalla kawahusia walimwengu wote, wa mwanzo hadi wa mwisho. Mayahudi, Manaswara, wote wamehusiwa na Allah azza wa jalla wamuogope na wamche Allah azza wa jalla. Na sisi Waislam, Allah azza wa jalla ametuhusia usia wa amri, tumuogope na tumche Allah jalla wa ala. Marhaban bikum thumma marhaban bikum, karibuni waheshimiwa, kisha karibuni kwenye khutba yetu ya leo, kwenye ujumbe wetu wa leo, kwenye message yetu ya leo. Sikiliza ndugu yangu Muislam, fungua kifua chako, Uyasikilize maneno ya Allah azza wa jalla. Fungua kifua chako uyasikilize maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna al-yawm, message yetu ya leo, ujumbe wetu wa leo, azina huwa alharam, zina ni haramu kwa Allah azza wa jalla. Binadamu yoyote atakayezini aelewe ya kwamba ametenda kitendo cha haramu mbele yake Allah azza wa jalla. Awe ni yoyote, awe ni yoyote, awe ni yoyote amezini kwa ushahidi, aelewe huyo amemkosea Allah azza wa jalla, ametenda kitendo cha haramu ambacho Allah azza wa jalla amewaharamishia binadamu wote. Zina ni haramu, zina ni uchafu, zina ni kitendo cha motoni, zina ni kitendo kiovu mbele yake Allah azza wa jalla. Zina ni moja miongoni mwa madhambi makubwa mbele yake Allah azza wa jalla. Atakayezini ajaoa au ajaolewa, Allah azza wa jalla amemzungumza hukumu yake, sheria yake, malipizi yake, afanywe nini. Utasikiliza maneno ya Allah azza wa jalla. Atakayezini ameshaoa au ameshaolewa, akadanganywa na nafsi yake, akadanganywa na dunia, akadanganywa na sheitani, naye pia utamsikiliza Allah azza wa jalla, afanywe nini huyo atakayezini ameshaoa au ameshaolewa. Karibu ndugu yangu Muislam, acha kulala, kun maia, kuwa pamoja nami kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, kuwa pamoja nami kwenye mafunzo, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah azza wa jalla, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ndiyo mada yetu hii ya leo. Allah azza wa jalla ametukataza, ametuharamishia Allah azza wa jalla, msiujongelei uzinifu, msiujongelei uzinifu, msizifani sababu za kutenda kitendo hicho cha haramu, kitendo kichafu. Ukikitenda mbele yake Allah azza wa jalla unapata dhambi, unahesabiwa umetenda moja miongoni mwa madhambi makubwa. Hakika uzinifu ni uchafu. Naam, kubali, kataa, nikubali, nikatae, zina ni uchafu. Bimaana unapata madhambi mbele yake Allah azza wa jalla. Wasaa sabila, ubaya ulioje wa kitendo hicho cha uzinifu! Ni njia mbaya, njia ya motoni. Ukizini ewe mwanadamu yoyote, elewa umetenda kitendo cha kwenda motoni, haram. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifasiri aya hii kwa maneno yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutiba ala ibni adama nasibuhu minaz-zina mudrikun dhalika la mahalata alainani zinahuma an-nazar والأذنان زناهما الاستماع واللسان زناه الكلام واليد زناها البطش والرجل زناها الخطى والقلب يهوى ويتمنى ويصدق ذلك الفرج au yukadhibuhu. Karibu ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu binadamu, Allah akampa ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mfasiri wa kwanza wa Qur'ani tukufu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu ameandikiwa kwenye hii dunia fungo lake, bimana la mahalata, hakuna pa kukimbilia kuhusu hiyo dhambi ya zina. Bimana watakaopona dhambi ya zina duniani ni wachache mno, wanahesabika. Watu tunaswali, tunafunga, tunakwenda Maka, tunatoa sadaka mbalimbali, khairati mbalimbali, hapo tumeshindwa. Kubali, kataa, acha kibri, acha kujinyanyua wewe mwanadamu. Kuna siku Allah azza wa jalla atakuita, utaonana naye, hayo unayoyatenda utakosa majibu ya kumjibu Allah azza wa jalla. La mahalata, hakuna pa kukimbilia kuhusu dhambi hiyo ya zina. Bimana wengi duniani wataitenda. Dawa ni nini? Tukubali kosa, tutubu, tuache. Acha kibri, acha kuzidi kwa ajili ya mali zako au kwa ajili ya cheo chako au kwa ajili ya madaraka yako. Wewe ni muda mchache utapelekwa malaloni. Alainani zinahuma an-nadhar, macho mawili ya mwanadamu zina yake ni kutazama. Macho yako yaadabishe, yafunze, yatazame vya halali, vya haramu macho yako na yangu yaepukike. Tazama vya halali. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie hao waaminifu wa kiume wanapokutana na wanawake baki wainamishe macho yao na wahifadhi, wachunge tupu zao, wasiendi nje ya ndoa, wasizidi hajaoa, asizidi hajaolewa. Chunga ubinadamu wako wewe, hiyo ni amana. Utaulizwa, ntaulizwa kuhusu amana hiyo ya Allah azza wa jalla. Pia na uambie wanawake wa waaminifu, na wao wanapoonana na wanaume baki wainamishe macho yao chini na wajichunge ubinadamu wao, asiendi kuzini hajaolewa, asizini ameshaoa. Na wao wakina mama Allah azza wa jalla amewafunza hivyo na kuwalazimisha Allah azza wa jalla. Macho yako ni amana, macho yangu ni amana. Tuyaadabishe macho yetu yatazame vya halali, vya haramu yaepukike. Na masikio mawili ya mwanadamu zina yake ni kusikiliza. Chunga amana ya masikio, utaulizwa kuhusu amana ya masikio. Yasikilize vya halali, vya haramu, masikio yako na ya kwangu na ya yule yaepukike kusikiliza vya haramu, maneno ya uzinifu. Acha maneno ya uzinifu kuyasikiliza wewe, utaulizwa kuhusu amana ya masikio yako hayo mawili. Na ulimi ni amana, chungeni amana ya ulimi. Zina ya ulimi ni maneno. Kuna watu wanazini kwa ulimi wao, maulimi wao unatamka maneno ya uzinifu. Wewe kwa Allah, elewa utaulizwa mbele yake Allah azza wa jalla, umezini kwa ulimi wako. Ulimi ni amana, chunga amana hiyo ambayo Allah azza wa jalla ameikupa, ameinipa, ameimpa mwenzetu. Chunga amana. Waliadu zinaha albatshu, na mkono Zina yake ni kushika. Chunga amana ya mikono ya Allah Azza wa Jalla ambayo ametupa. Chunga, shika vya halali, hapana kushika vya haramu. Acha kumpapasa mwanamke ambaye sio halali yako, haujamuoa wewe. Acha kuzini kwa mkono. Waliadu zinaha albatushu. Sikia mwelekezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, zina ya mkono ni kumshika mwanamke baki, unampapasa, ni mke wako, ni dada yako, ni mama yako, ni shangazi yako, unamshika, umezini wewe kwa mkono. Hiyo ni amana. Shika vya halali, iepukike kushika vya haramu. Warijelu zinaha alkhutwa, miguu yako wewe ndugu yangu mheshimiwa, miguu yako ni amana. Zina ya miguu ni kumwendea mwanamke kwa nia ya kwenda kufanya naye uchafu haramu, zina, dhambi kubwa, njia ya motoni. Unamfata mtoto wa watu kwa miguu yako, kwa nia yako ukazini naye, unazini kwa miguu yako. Miguu ni amana, tuipeleke fasi ya halali, fasi nzuri, hapana kuipeleka fasi ya haramu. Ni amana. Nenda kwa mchumbie mwanamke kwao, nenda kwa wazazi wake, nenda kwa walii wake kwa miguu yako, ili upate thawabu kwa nia naenda kumchumbia ili nimuoe. Naam, kitendo kizuri, lakini unaenda kwa miguu yako, nia yako wewe ukavue nguo na yeye avue nguo, sio halali yako. Elewa umezini kwa miguu yako. Chunga amana yako, nichunge amana yangu miguu. Mwambie ndugu yako Muislamu achunge amana yake miguu, aipeleke fasi ya halali, aepukike kuipeleka fasi ambapo Allah Azza wa Jalla ameikataza. Ndugu yangu Muislamu, aya yote mwanadamu akiyapitia, macho, masikio, ulimi, mkono, miguu, ameamua mwanadamu kuwa mbaya kwa uzinifu. Panabaki ima utupu, ukubali kuzini au ukatae kwa msaada wa Allah Azza wa Jalla. Ndugu yangu Muislamu, zina ni haramu, kubali, kataa, acha ubishi, acha kibri. Awe yoyote amezini, awe ni shekhe amezini, haram. Awe ni imamu amezini, haram. Awe ni Bilali amezini, haram. Awe ni mwalimu amezini, haram. Awe ni tajiri amezini, haram. Awe ni maskini amezini, haram. Awe ni fakiri amezini, haram. Awe maskini amezini, haram. Awe yoyote duniani amezini, kamkosea Allah, katenda kitendo cha haram. Awe yoyote, awe yoyote unayemjua, shekhe, doktora, Allah ashtukira doktora yake, lisansie, ametenda haramu. Haramu kwa watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Watu wajiziwie, waepukike na huyo uchafu wa uzinifu ambao leo umekuwa mwingi uzinifu. Allah akabadili mazungumzo yake, akaweka hukumu, atakayezini ajaoa au ajaolewa, kwa mujibu wa maneno ya Allah Azza wa Jalla. Kaweka hukumu yake, sheria yake ifanye kazi duniani. Leo haifanyi kazi duniani, ndio unaona uzinifu umekuwa kama halali. Unadanganyika wewe, uzinifu ni haramu abadan abadan, milele. Sio kwa kuzini kwako wewe kama zina itageuka kuwa halali. Hapana, Unajidanganya. Allah anasema azza wa jalla, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkarun azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin. Njoo karibu, sikiliza sasa hukumu. Atakayezini mwanamke hajaolewa afanywe nini? Atakayezini mwanamume hajaoa afanywe nini? Allah anasema azza wa jalla, Suratun Nur, tumeishusha Suratun Nur, tukalazimisha ndani ya Suratun Nur, tukashusha ndani ya Suratun Nur, aya zake ziko wazi ili mkumbuke, muifanyie kazi Qur'ani. Kwa hiyo hukumu ya Allah, mzinifu mwanamke hajaolewa na mzinifu mwanamume hajaoa, wote wawili, wote wawili wapigeni fimbo mia mia, mwanamke 100, mwanamume 100. Amri ya Allah, wala msiwachukulii upole na huruma kwenye hukumu, kwenye sheria ya Allah azza wa jalla. Ikiwa kweli nyinyi mnamuamini Allah azza wa jalla na mnaiamini siku ya mwisho, na washuhudie wakati wa kuwapiga hizo fimbo mia mia kundi la waaminifu, kwa mufti, kwa kadhi. Kama hawezi mufti, kama kadhi hawezi, atayarishe mtu, kazi yake ni kuwapiga fimbo. Ule amezini hajaolewa, pita kwa kadhi, 1, 2, 3 mpaka 100, pita hapa, we umemkosea Allah azza wa jalla. 1, 2, 3 hadi 100. Hukumu, sheria ya Allah inafanya kazi leo? Haifanyi kazi. Unaona zina ni nyingi, kibri. Kuna mtu anazini kwa kibri, ntazini hawatonifanya kitu. Naam, kuna siku Allah atakufunika maisha ya dunia. Kuna siku Allah atakuita malaloni, utakuwa peke yako. Hayo unayafanyia kibri, baba yako hatokuwa, familia yako haitakuwa, utakuwa peke yako. Hapo panaitwa malaloni. Ukiulalia mkono wako wa kuume, sikio lako la kuume liko chini, hakuna tandiko, hakuna kitanda. Pasito hapo panatisha. Amri ya Allah azza wa jalla haifanyi kazi duniani. Oh, uzinifu umekuwa mwingi. Allah akabadili mazungumzo, atakayezini ameshaoa au ameshaolewa afanywe nini? Karibu, acha kulala, acha kupumbazika. Mbona unalala wewe kwenye khutba? Allah anasema ameshusha aya, akaivuta kisomo, akaiachia hukumu ifanye kazi duniani ili uzinifu upunguke duniani. Allah anasema washaikhu washaikhatu idha zanaya farujumuhuma albattata bima qadaya nakala min Allah wallahu azizun hakim. Mzinifu ambaye ameshaoa mwanamume na mzinifu ambaye ameshaolewa, watakapozini kwa ushahidi, wapigeni, wapigeni mawe, mawe. Adhabu ya Allah azza wa jalla, pinisho, malipizi ya Allah azza wa jalla. Amezini kweli? Naam. Kwa ushahidi? Naam. Kwa mufti, kadhi, kama yeye hawezi amtayarishe mtu, piga, kufa we, uwa huyo. Ameenda nje ya ndoa yake, amemkosea Allah, amezini, ameshaoa, amezini, ameshaolewa. Amri ya Allah, watu watatu ni halali kumwaga damu zao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahilu damu mri'in illa liihda thalathin, an-nafsu bin-nafsi wathayibu zani Watariku lidinihi ai almufariqu liljamaat, watu watatu duniani ni halali kumwaga damu zao kwenye mahakama ya Kiislamu. Mtu wa kwanza mwenye kuua na yeye auawe. Mtu wa pili wasayibu zani, na mtu mzima ameshaoa au ameshaolewa, wamezini kwa ushahidi, naye ni halali halali kumwaga damu yao. Mtu wa tatu sio mada yetu, mwenye kuritadi toka ndani ya Uislamu, analinganiwa arudi, anabembelezwa arudi, akikaidika mahakama ya Kiislamu, kata kichwa, halali huyu kumwaga damu yake. Ndugu yangu Muislamu, zina ni haramu. Tunasikia mtu akizini. Leo tuanze kuwapiga mawe wanaume ambao wako na wake zao, yuko na kimada, anasikia raha, anatangaza ndio yule bibi yangu wa Jabe, unatangaza dhambi yako, hata kusema mabaya yako wewe. Niko naye zao nne, unasema ubaya wako, unasema haramu yako, unasema uchafu wako, unasema njia ya motoni, unasema uovu, unasema moja miongoni mwa madhambi makubwa zina. Ndio ile hawara yangu tuko naye miaka 20. Kumbe kuna hawara. Wewe ni halali kumwaga damu yako wewe kwenye mahakama ya Kiislamu. Haifanyi kazi Qur'ani maskini, haikuteremshwa ili isomwe tu, imeteremshwa na Allah Azza wa Jalla ifanye kazi duniani, pawe amani. Nani atazini hajaoa? Atajiziwia kijana, tatafuta uwezo, atafute mahari, fasi ya kumweka mwanamke na kumlisha na kumvika na kumhudumia, anaoa. Tunasikia anajua ni kizini, tapigwa fimbo 100. Acha nioe, anaepukika na zina. Tuwapige mawe wanaume, nani atakayesalimika? Fulani kapigwa mawe mpaka kufa. Nani mwanaume ataenda nje ya ndoa? Hakuna. Ni kizini tu, ni kupigwa mawe mpaka kufa. Acha nijiziwie, acha nioe mke wa pili, kama na vigezo vya kuoa mke zaidi ya mmoja nimevieleza. Acha nijiongeze. Hawezi kusema ni hawara yangu huyu, niko naye miaka kadhaa, nimeshazaa naye, ni mtu wangu. We unatangaza ubaya wako. Kuna siku Allah Azza wa Jalla atakuita na utaitika, hautoepukika na huyo wito wake mzito. Hata kibri wewe, Allah akuona, anakupa muda. Qur'an, tuanze kuwapiga mawe wanaume, wangapi watapona? Wachache. Tuanze kuwapiga wanawake ambao wako ndani ya ndoa, wanaenda nje ya ndoa zao, na wao wamo zama hizi mbaya, zama zinanuka, uchafu ni mwingi, zina. Nani atakayesalimika? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Qur'ani hichi ni kitabu tumekishusha chenye baraka, kifateni, fateni sheria zake, fateni hukumu zake. Kuna amri mqur'ani, kuna sheria mqur'ani, mbona hatufati? Kifateni na mumuogope Allah azza wa jalla ili mpate rehema zake kwa kuifata Qur'ani, amri zake, mkazitekeleza makatazo yake mkayaacha, hukumu zake mkazifanyia kazi, mtapata rehma za Allah azza wa jalla. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, Allah amekataza, ameharamisha uchafu na uovu. Uchafu wa kwanza zina, uovu wa kwanza zina. Allah kauita uzinifu ni uchafu na ni uovu. Walbaghi, Allah amekataza dhulma. Qur'ani, maneno ya Allah azza wa jalla. Huu ni sheitani anaodanganya watu. Allah ametukataza mqur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar. Enyi ambao mlioamini, Msifati nyayo za sheitani. Hakika sheitani asili yake analazimisha mfate nyayo zake, anakulazimisheni mfate mtende uchafu na uovu. Uchafu zina, uovu zina, ina majina mengi. Alkhabithu zina. Qul la yastawi alkhabithu wattayibu walau a'jabaka kathratu alkhabith fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Waambie ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, havilingani vitu vizuri na vitu vichafu, japokuwa vitu vichafu vinatendwa na waliokuwa wengi duniani. Mwogopeni Allah ili mpate kufaulu, enyi wenye akili. Vitu vizuri, ndoa kitu kizuri, zina kitu kichafu. Ndugu yangu Muislamu, zina haram. Huu ni sheitani. Ashaitanu yaidukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitani asili yake anakulazimisheni mkitoa katika mambo ya kheri mtakuwa mafakiri, na anakulazimisheni mtende machafu. Yapi machafu? Zina. Shaitani lanatullahi alayhi. Leo zina imekuwa halali, pana zina ni haramu, japokuwa inatendwa na wengi duniani. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbana rahimun. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi yarithu Allahu al-ardha wa man alayha. Amma ba'du, namshukuru Allah azza wa jalla ambaye ameharamisha zina bila kuogopa yoyote. Rehma na amani na baraka vimshukie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wema hadi siku ya mwisho. Ndugu yangu mheshimiwa, Allah azza wa jalla amewasifu waja wake wema, wanajilinda, hajaoa hazini, hajaolewa hazini, ameshaoa hazini, ameshaolewa hazini. Allah anawasifu walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Sifa ya waaminifu, wanajihifadhi. Kijana ana randevu na wanawake, anajua zina ni haramu. Binti anajua Allah azza wa jalla ameniharamishia, nasubiri nipate mchumba niolewe. Binti katika waja wa Allah wema, nami na wewe tuwe hivyo. Jilinde wewe, jichunge, Allah atakuchungia familia yako wewe. Ukizini na wewe utaziniwa. Azina dain, zina ni deni. Anasema Imamu Shafi rahimahullah, zina ni deni. Uko na zini wa binti wa watu, na wewe atakuzinia mfamilia yako nyuma ya ukuta, unaona live ule si dada roho inauma, ule si shangazi hiyo wanampeleka, roho inauma. Wewe jiziwie, nawe Allah atakuziwilia familia yako na jamii yako na mtaa wako. Uko nazini, acha kudaiwa na Allah kuhusu zina. Jiziwie we, uwe katika waja wa Allah wema. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mayadhman li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljannata. Mambo mawili yule Muislamu kwenye hii dunia atakayenipa dhamana ya kuyachunga mambo mawili ukayachunga vilivyo, Adman lahu aljanna, siku ya Kiyama nami nampa dhamana ataingia peponi. Jambo la kwanza tulichunge. Jambo la kwanza ni mtihani kwa mwanadamu, mimi, wewe, yule. Jambo la kwanza lichunge, ndugu yangu mheshimiwa, lichunge kile kiungo ambacho kiko katikati ya midomo yako miwili. Unakijua? Unakijua. Kichunge hicho, ni amana kubwa. Cha pili kichunge wewe, siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallama atakuja kukutetea mbele ya Allah azza wa jalla. Allah, huyu katika umati wangu alisikia tangazo langu duniani, ayachunge mambo mawili, nami nakuja kumtetea umuingize peponi. Jambo la pili lichunge wewe mheshimiwa, kiungo ambacho kiko katikati ya miguu yako miwili, kichunge amana. Allah amekupa hicho kiungo, kichunge wewe, utaulizwa wewe, acha kwenda ovyo wewe, hiyo ni amana wewe. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda hutuba yetu inaisha, tunamaliza hutuba. Zina ni haramu. Allahu akbar. Zina ni uchafu. Allahu akbar. Zina ni njia ya motoni. Zina ni uovu. Zina ni katika madhambi makubwa mbele yake Allah azza wa jalla. Atakayezini hajaolewa hajaoa, wapigwe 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 fimbo mia mia. Hukumu, sheria, amri ya Allah azza wa jalla. Atakayezini ameshaoa ameshaolewa, amri ya Allah, sheria ya Allah, hukumu ya Allah, piga mawe hadi afe, tupate amani duniani, tupate usalama. Allah afungue maisha. Zina ni mwaku, maisha magumu, watu wanalia, huyu analia. Nini? Zina ni nyingi duniani. Amri ya Allah, jikaze, acha kuchukia hutuba we, meza Qur'ani tuifanyie kazi. Tunakwenda leo, message yetu ya leo, Masjidu Tauhid. Zina ni haram, haramu. Alitoa aya, naam, haram. Naichukia zina, naiaga, ni uchafu, chafu, napata dhambi. Kitendo cha haramu Allah amenikataza na kitenda, kumbe kinyume chake, oa oa wewe, acha uchafu wewe. Tunapigwa na makafiri kwa sababu ya zina. Muislamu akizini tunapigwa dunia nzima. Kwa nini? Watu wanazini sana kama vile imekuwa halali, tunapigwa. Wewe kijana uko unavusha, tunapigwa kwa ajili ya wewe kijana we. Tunanyanyasika kwa ajili ya wewe uko unavusha we, hauogopi we. Maisha magumu mazito kwa ajili ya wewe kijana we. Pesa haina thamani, hatuli vizuri kwa ajili ya wewe. Zina, acha zina we. Allah afungue, Allah atufungulie, aturahisishie. Allah azza wa jalla, Allah kuwa shahidi yangu, zina ni haramu. Allah tumetosheka, Allah tunashukuru, Allah tutachukia, umetukinaisha kwa mujibu wa Qur'ani yako, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Aya nenda kwa shehe yoyote bana, zina ni haramu ni halali, atakwambia ni halali. Atapita pembeni, mwambie shehe wako namjua, doktora, zina ni halali haramu. Mwambie muogope Allah. Mwambie muogope Allah, zina ni haramu halali, atakwambia ni haramu. Allah tunashukuru, tunakubali, tunakiri zina ni nyingi duniani, watu wamekataa kuacha Kwa kibri na mwanga wa dunia na shaitani anawaonyesha mazina sio lolote, ni kawaida. Zina sio kawaida, zina ni haramu, itabaki kuwa haramu, itabaki kuwa haramu zina. So jua umezini itakuwa halali. Haitabaki kuwa halali jua umezini. Zina ni haramu tu, awe yoyote amezini haramu. Ala thumma sallu ala alhadi albashir laqad amarakum bidhalika allatifu alkhabir faqala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa imtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah wa nahnu naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidum majid. Warda allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ansurna min az-zina. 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 Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.